Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee wangu, ndugu zangu, maustadhi wenzangu, kama brother alivyotangulia kuzungumza, lengo kubwa la vikao hivi ni kukumbushana kwa kufuata maagizo na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Amri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri kwa ummati wake, labda itakavyo ikielekezwa vinginevyo, lakini amri yoyote anayopewa mtume basi jua ni amri kwa ummati wake vile vile, na zile ambazo zilikuwa ni za mtume tu hazituhusu sisi, basi zina maelezo yake maalum. Kwa hiyo maelezo ya kwamba mtume akumbushe na sisi vile vile yanatuhusu, tukumbushane. Na moja katika faida za kukumbushana ni kwamba waumini wananufaika pale wanapokumbushana. Ukiona watu wanakumbushana halafu hawanufaiki, basi sifa ya imani ina mashaka ndani yao. Na kukumbushwa haina maana ya kwamba wewe ni mtu muovu, haina maana wewe haujui kitu, na ndio maana ya kukumbushwa. Katika Uislamu leo hakuna jambo jipya ambalo mtu anaweza kuja nalo, hata kama amesoma wapi. Hawezi kuja na kitu kipya. Sana sana atakuja kufafanua na kuongeza maelezo ya ziada katika vile ambavyo watu wanavijua, au kurekebisha ya vile watu wanavyovijua, lakini kwa maana aje na kitu kipya hakuna. Sasa lengo la mazungumzo yetu haya ni kukumbushana katika vile ambavyo tunavijua. Mada ambayo tumepanga tuizungumze tu kwa pamoja, kwa sababu mimi sitakuwa mzungumzaji peke yangu, sote inshallah tutahusika katika kuizungumza mada hii. Nataka tuzungumze ikhtilafu katika dini, lakini pia Allah akituwezesha tuzungumze na vidhibiti vyake. Ikhtilafu katika dini na vidhibiti vyake, hiyo ikhtilafu katika dini. Kwa nini tuzungumze ikhtilafu? Ndio tunaanza sasa. Katika kipindi kilichopita, wanawachuoni wengi walikuwa hawapendelei ikhtilafu kuzungumzwa katika majlisi za kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu unaokutana nao msikitini au kwenye muhadhara, wengi wao ni watu ambao wana elimu ya kawaida ya dini, ambayo ni elimu ile ya kujua namna ya utekelezaji wa ibada zao, na wameichukua kutoka kwa mashehe ambao wanawaamini. Ndani yake hakuna ikhtilafu ya aina yoyote wanayoijua. Kwa hiyo kuzungumzia ikhtilafu kwa watu hawa ni kutaka kuwavuruga, kwa sababu wao washaambiwa hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Kwa hiyo wanawachuoni wakasema mbele ya awamu nas, neno ile linalotumika kwenye sheria, Awamu nas ni wale watu wa kawaida wenye elimu ya kawaida ya msingi tu ya utekelezaji wa ibada. Hawa hawazungumziwi ikhtilafu kwamba Imam Shafi kasema hivi, Imam Malik kasema hivi. Hii ukiwaletea unawavuruga. Lakini kwa nini sisi tumekuja kuzungumza ikhtilafu? Bali sio mimi tu, sasa hivi ikhtilafu inazungumzwa kila sehemu na vidhibiti vya ikhtilafu. Kwa nini hali imebadilika? Hali imebadilika kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu ulivyo sasa hivi ni tofauti na ule wa nyuma. Afrika Mashariki yote miaka ya nyuma iliyopita madhehebu ilikuwa ni mamoja tu, madhehebu Imam Shafi kwisha, mashehe wote, fatwa zote zinazotoka ni fatwa za madhehebu Imam Shafi. Utakachoambiwa na shekhe hapa kisiwani ndicho utakachokwenda kuambiwa na shekhe Lamu, ndicho utakachokwenda kuambiwa na shekhe Komoro, ndio hicho, hawabadilishi kwa sababu madhehebu ni mamoja tu, ni madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu ya Imam Malik yapo huko Sudani, sijui wapi. Mtanzania mpaka aje akutane na Msudani aone vitu vya tofauti ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna haja gani ya kusema Imam Maliki hapa kasema hivi? Ikabaki masala ya ikhtilafu yanazungumzwa kwenye vyumba vya madarasa. Kwa wale ambao wanasoma elimu ya juu, hao ndio walikuwa wakiambiwa hapa Imam Malik kasema hivi, hapa Imam Shafi kasema hivi, kwa ajili ya kujua madhehebu mbalimbali. Sasa hivi ndani ya Tanzania karibu madhehebu yote manne yana wafuasi. Tanzania sasa hivi kuna Imam Shafi, kuna Imam Malik, kuna Abu Hanifa, kuna Imam Ahmad bin Hanbal, wote wamo na watu mchanganyiko, watu wanaswali misikiti hiyo hiyo, wanaswali msikiti huu. Ikhtilafu zimeanza kuwavuruga watu. Mbona huyu anaswali hivi? Mbona huyu anafanya hivi? Mbona huyu anafanya hivi? Tayari zile ikhtilafu ambazo wanawachuoni walisema zisiingie kwa Waislamu zimeshaingia, kwa sababu madhehebu yameshachanganyika. Matokeo ya kuingia ikhtilafu hizi, kumeingia mizozo baina ya Waislamu. Mizozo imeingiaje? Mzozo umeingia, wazee wamesoma fiqh Imam Shafi, wanaitisha mwalimu aje awasomeshe watoto wao. Mwalimu pengine aweza kukuta kasoma madrasa ambayo inasomesha madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, anakuja kwenye kijiji au anaenda kwenye mtaa ambao wafuasi walioko pale wazazi madhehebu ya Imam Shafi, watu wamesoma Babu Majaa, watu wamesoma Muqaddimatul Hadramia, watu wamesoma Robo al-Ibada. Sasa wanakuta watoto wao wanafanya vitu tofauti na wao wanavyojua. Hivi vitu mmevitoa wapi? Lugha inayokuja sema hii ni dini mpya mmekuja nayo, hii ni dini mpya mmekuja nayo. Kwa sababu gani? Hajui huyu mtu kwamba kuna madhehebu mengine ambayo yeye pia yanamuhusu, wana mtazamo huu. Hapa sasa ikaja mashekhe wanasema sasa hivi Waislamu lazima waelezwe ikhtilafu na waelezwe kanuni za ikhtilafu ili sasa kuondosha hii mizozo. Waislamu ambao wanaingia kwenye nembo ya Ahlu Sunna wal Jamaa wote, hata kama mtu hajui kwa ufafanuzi, lakini anamjua Abu Hanifa kwamba ni imamu katika maimamu wetu wa Kiislamu Ahlu Sunna wal Jamaa. Anamjua Imam Malik hata kama ni kwa jina tu, anamjua Imam Shafi, anamjua Imam Ahmad bin Hanbal, na hawana wasiwasi naye, ni katika maimamu wetu, mashekhe zetu wakubwa ambao ndio wameufundisha Uislamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mitazamo ya Imam Ahmad pengine mtu haijui, anajua tu Imam Ahmad ni imamu wetu, lakini Imam Ahmad anasemaje katika swala la kutenguka udhu mwanamume anapogusana na mwanamke hajui. Sasa anaposikia mtu kwamba ukimgusa mwanamke udhu haujaharibika, asema hii dini mpya, hii mmetuletea dini mpya. Lau angejua huyo mtu kwamba mtazamo huu ni wa Imam Ahmad, Asingeweza kusema kwamba hii ni dini mpya. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Imam Ahmad na anajua kwamba Imam Ahmad ni katika maimamu wetu. Hapa ndio mashekhe akasema lazima ikhtilafu zielezwe, angalau ile ilmu ya ikhtilafu ya msingi kila Muislamu awe nayo, ili akiona jambo hata kama pengine hajawahi kulisikia, lakini ajue inawezekana katika maimamu wetu yuko ambaye ana msimamo huu. Kwa hiyo hata akitaka kulijua atamuuliza yule aliyemwona nalo, shekhe, huu ni msimamo wa imamu gani? Haitokuja tena umetuletea dini mpya. Hili jamani ndio lengo la muhadhara wetu huu wa leo. Na hapa tunapowazungumzia maimamu ndipo panapopatikana kauli moja maarufu sana kwamba ikhtilafu kimsingi kabisa inagawanyika makundi mawili. Kuna ikhtilafu inayokubalika na ikhtilafu isiyokubalika. Hapa napo Muislamu anatakiwa kujua ikhtilafu inayokubalika ni ipi, ikhtilafu isiyokubalika ni ipi, ili ikitokea Muislamu anakhtalifiana na mwenzake ajue tunakhtalifiana kwenye ikhtilafu gani. Kwa sababu wakati mwingine tunaingia kwenye mizozo, kumbe ikhtilafu tuliyokuwa nayo ni ikhtilafu ya kawaida. Niwape mfano. Leo hii kuna baadhi ya Waislamu wanapokuwa safarini, mtu amesafiri ameenda sehemu ambayo sio kwao, akafika akapata msikiti, akaingia msikitini, anaweza kuangalia swala hiyo ya kwanza atakayofika watu ni watu wa aina gani. Akiwaona tu kwamba wanaenda tofauti na vile yeye alivyozoea kule anakotoka, huo msikiti hawezi kuswali tena. Na inawezekana huyo mtu akakaa eneo hilo asiswali jamaa wala asiswali tena msikitini mpaka atakaporudi. Akiulizwa kwa nini ulikuwa huswali msikitini, atakwambia nimekwenda msikiti hawasomi kunuti, nimekuta msikiti hawasomi kunuti. Au kinyume chake, nimeenda msikiti wenyewe wanasoma kunuti asubuhi, sasa msikiti gani nimekuswali? Au mtu akwambia bwana, nimekwenda msikitini pale naona imamu anasoma sisikii bismillah, kwa mimi nikaacha kuswali msikiti ule, kwa hiyo msikiti sio wa kwetu. Na kinyume chake kwamba mimi nimekwenda msikitini bwana, msikiti naona kile imamu akisoma bismillah kwa sauti kubwa, sasa nikaona sio msikiti ule, sio wa kwetu. Hatujui ikhtilafu gani inakubalika, ikhtilafu gani haikubaliki. Unatakiwa Muislamu ukiona hizi ikhtilafu tu ujue kwamba hii inakubalika, hainizuii mimi hii kushirikiana na hawa watu, na hii haikubaliki, hawa nitajitenga nao. Hili ndio lengo la muhadhara huu. Cha kwanza kabisa tunachoanza nacho, naomba nisimame kidogo. Tunaanza na misingi ya dini yetu, au tunasema vyanzo vya sheria ya dini yetu. Samahani, naandika Kiarabu lakini najua watu wote Waislamu Kiarabu hata kama mtu hajui sana cha kuzungumza, lakini hiki cha kisheria watu kinajulikana. Vyanzo, tukisema vyanzo tunakusudia nini? Kitu chochote kile ambacho kipo, hasa vitu ambavyo ni vya maana, lazima, hasa tukizungumza vitu vinavyoongoza watu, hata vyama, sakosi, sijui vitu gani, vya umoja umoja tu, kuna umoja umoja mwingi tuijenge, Hivi vyote vyama hivi vinakuwa na kanuni, kanuni ambazo kila mtu anatakiwa azifuate ambaye yuko ndani ya kile chama au ule umoja au ile taasisi.
Hizi kanuni hazichukuliwi tu popote. Kanuni hizi zinakuwa na vyanzo vyake. Huwezi ukaja kwenye taasisi ya watu alafu ukaja ukaleta kanuni haipo kwenye kile chanzo cha ile jumuiya, ukasema jamani, hapa hatutakiwi kufanya kitu hiki. Utaulizwa hilo umelipata wapi? Kwa sababu kama ni umoja wetu, umoja wetu una kanuni zake na kuna chanzo ambacho ndio hizo kanuni zimo humo ndani. Sasa wewe ukileta kanuni haimo kwenye hicho chanzo, ndio utakaulizwa umeipata wapi hii. Sasa Uislamu ni mkubwa kuliko vyote hivyo. Uislamu una vyanzo. Vyanzo vya Uislamu ambavyo Waislamu wamekubaliana wote bila kutofautiana ni vyanzo hivi vinne. Kuna Qur'ani na Sunna ambavyo hivi ndio vinaitwa vyanzo vikuu. Vyanzo vikuu vya dini yetu ni Qur'ani na Sunna. Halafu vyanzo saidizi vya Qur'ani na Sunna ni ijma na qiyas. Tumesema hivi ni vile vilivyokubaliwa au watu walivyokubaliana, kwa maana kwamba viko vingi chini ya kiasi, kuna vidudu vingi, lakini hivyo vina wengine wanavikubali, wengine wanavikataa, lakini hivyo watu wote wanavikubali. Yaani watu wamekubaliana kwamba vyanzo ambavyo Waislamu tunakubaliana wote kwamba hivi ni vyanzo vyetu ni Qur'ani, Sunna, ijma na kiasi. Qur'ani inajulikana, Sunna inajulikana, ijma ni nini? Ijma ni makubaliano, makubaliano ya wanawazuoni waliofikia daraja fulani. Sio kila mwanawachuoni, wanawachuoni waliofikia daraja fulani ambayo inaitwa darajatul ijtihad, daraja ya kujitahidi. Kujitahidi huku ni kwenye dini. Kujitahidi kwenye dini kuna vigezo vyake na utaratibu wake. Hawa watu wakikubaliana juu ya jambo fulani bila kupinga yoyote katika wao, inaitwa ijma. Ndio inaitwa ijma, makubaliano ya yaani Waislamu wakishasema hili jambo wanawachuoni wamekubaliana, maana yake hilo halina mushkeli. Halafu tunakuja kwenye kiasi. Kiasi ni nini? Kuna lugha zile za kisheria, lakini nataka nitumie lugha ya kawaida. Hapa tuliposema hapa kuna ijtihadi, kiasi, ijtihadi ndio inazaa hii ijma. Yaani watu wanapojitahidi wakakubaliana juu ya hukumu ya jambo fulani inakuwa ijma. Sasa kiasi ni ile ijtihadi yenyewe, kwa sababu kiasi ni sehemu ya ijtihadi. Ijtihadi inakusanya vitu vingi, lakini kiasi ni sehemu ya, na ndiyo sehemu kubwa ya ijtihadi. Kwa maelezo wanasema kwamba katika sheria ya Kiislamu Qur'ani haikuja kuzungumza kila jambo na hukumu yake kwa kulitaja hili hukumu yake hii, hii hukumu yake, wala Mtume pia hakutaja kila kitu. Lakini Qur'ani imeweka misingi, Sunna ya Mtume imeweka misingi au imetafsiri misingi iliyopo ndani ya Qur'ani, misingi ambayo ikitumika inatupa majibu ya vitu ambavyo tunakabiliana navyo, na hapo ndipo panapofanyika kitu kinaitwa ijtihadi kwa kuitumia hiyo misingi iliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika moja ya njia za ijtihadi ni kufanya kiasi. Kiasi ni kufananisha, kwa lugha fupi, kufananisha jambo na jambo kwa sababu ya kitu kinachokusanya mambo mawili haya, kisha lile la pili ukalipa hukumu ya lile la kwanza kwa sababu ya kufanana kwao. Nafikiri lugha inaeleweka. Mfano, sisi tuna vinywaji. Katika Qur'ani kuna vinywaji vimeharamishwa.
Kinywaji kilichoharamishwa ni pombe, lakini sisi tukisema pombe kwenye lugha ya Kiswahili ni pombe. Kila pombe ikitengenezwa na chochote kile ni pombe, lakini neno lililotumika kwenye Qur'ani ambalo ni khamr, hii sio kila pombe, hii ni pombe maalum iliyotengenezwa na vitu maalum, lakini ndio neno lililotumika kwenye Qur'ani. Maana yake ikija pombe au kikijwa kinywaji, tuseme kinywaji, tuseme pombe, kimekuja kinywaji hakiitwi khamri kwenye lugha ya Kiarabu. Hukumu yake nini? Shekhe unaulizwa hukumu ya kinywaji hiki nini? Kwa mfano Tusker. Mfano Tusker imetajwa wapi kwenye Qur'ani au sunna ya Mtume? Hakuna. Sasa kwa nini Tusker tunaiunganisha na khamri? Utasema Tusker ni pombe kwa maana ni khamri. Kwa lugha gani? Khamri ni pombe maalum iliyotengenezwa kwa tende au kwa zabibu kama sikosei. Lakini kuna pombe imetengenezwa kwa miwa, wakati wa Mtume haikuwepo, haiitwi khamri kwa Kiarabu. Itakuwaje haramu? Kwa nini wewe unasema ni haramu wakati haikutajwa? Mwenyezi Mungu akasema khamri, hakusema gongo, kwa sababu hizi zina majina. Sasa ili tuweze kujua gongo ni halali ama ni haramu, tunatafuta hii khamri. Ndio sasa watu wanakuja kufanya kiasi hapa. Hivi khamri kwa nini imekuwa haramu? Khamri kwa nini imekuwa haramu? Kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatafsiri neno khamri. Sawa? Mtume anasema kullu muskirin khamrun, chochote kinacholewesha ni khamri. Mtume anajua kwamba khamri ni pombe maalum, imetengenezwa vitu maalum, na Mwarabu akisema khamri anakusudia hicho, lakini Mtume sasa anatanua ufahamu wa Waislamu, msije mkabaki kwenye jina. Hapa kuna sifa. Hii sifa ndiyo iliyosababisha ule uharamu. Sifa hii ikipatikana kwenye kinywaji chochote, hicho kinywaji kitabeba hukumu hii ya khamri. Ndio watu wanakuja kusema kwamba sasa gongo ni haramu. Kwa nini gongo ni haramu? Kwa sababu gongo inalewesha, na Mtume anasema kila kinacholewesha ni sawa na khamri. Sasa hii mifano iko mingi sana ya kisheria na hukumu nyingi. Leo unaambiwa jambo hili ni halali au hili ni haramu, lakini ukilitafuta ndani ya Qur'ani kwa maana ya kwamba limetajwa hivi huwezi kulipata. Kwamba kwenye sunna ya Mtume limetajwa kwa jina huwezi kulipata, lakini limepatikanaje uhalali wake na uharamu wake? Watu wametumia kiasi ambayo ni sehemu ya ijtihadi mpaka kufika kwenye, na katika masomo ya sheria somo hili ndio gumu zaidi kuliko masomo yote, somo la usulul fiqh. Usulul fiqh ndio somo ambalo ndani yake unakuja kusoma kiasi, na somo la kiasi ndani ya usulul fiqh ndio somo gumu kuliko masomo yote ndani ya usulul fiqh, kwa sababu hapa ndipo pamekaa, yani ukiwa mtu anajiweka kwenye mtego ni hapa, kwa sababu wewe utakapozungumza halali na haramu, maana yake unazungumza kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nafasi moja ngumu kuliko nafasi zote. Sasa ndiyo maana kukawa wanawachuoni wameweka sifa maalum, lazima mtu afikie kwenye sifa hizi, huyu ndo anaruhusiwa sasa kuangalia ile misingi na kutuambia ni halali hiki ama ni halali. Sisi wengine wote tunanukuu walivyosema mashekhe. Pengine alhamdulillah tunatofautiana, labda pengine nikisoma mimi mambo waliosoma mashekhe na yafahamu, mwenzangu Sheikh Abdul ukisoma pengine huwezi kuyafahamu, lakini sasa wewe utasubiri mimi nikunukulie nikwambie bana hili ni haramu au hili ni halali, kwa sababu mashekhe wamesema 1 2 3, nimefahamu kile walisema mashekhe. Si kila shekhe anayesimama mbele za watu amefikia daraja hii. Inawezekana shekhe akafikia hatua kubwa sana ya elimu na ya heshima na ya kukubalika, lakini akawa huko hajafika.
Yeye ananukuu tu kwa mashekhe walio juu yake, na hii wako wengi sana, mashekhe wako wengi, mashekhe wengi wanaingia katika kipengele hiki. Sasa misingi hii nilikuwa najaribu kufafanua hivi vitu tuvielewe. Misingi hii minne hii ndio inatengeneza kundi la Waislamu wanaoitwa Ahlu Sunnati wal Jamaa, watu wenye kuamini misingi hii kwamba Uislamu wetu sisi unasimama kwa misingi hii, Qur'ani namba moja na Sunna namba mbili, au Qur'ani na Sunna namba moja. Kuna baadhi ya wanawachuoni hawatofautishi katika Qur'ani na Sunna, wanasema Sunna na Qur'ani ni kitu kimoja.